Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea njia moja mujarabu kwa ajili ya kufunga kesi kwa wale wanaosumbuliwa na kesi za aina mbalimbali. Naam, pita njia hii kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kesi hiyo inaweza ikaisha kabisa. Njia hii ni ipi? Njia zipo nyingi, lakini leo nimekusudia njia moja nilokuletea hapa. Njia hii, wakfu huu kama ambavyo unaona. Naam, hii ni namna ya kufunga kesi. Kama una kesi ambayo inakuandama, iwe ni kesi ya yoyote ile. Naam, nenda katafute mayai mabovu saba, yani mayai viza ambayo yameachwa na kuku. Naam, mayai hayo yawe mayai saba. Naam, nenda kaandike wakfu huu katika yai lako. Kila yai moja hakikisha unaandika wakfu huu. Maneno haya unayaandika kila yai. Katika kila yai moja utaandika maneno hayo. Kila yai moja utaandika maneno. Jamani, maneno ni haya, yanaanza hapa mpaka hapa. Basi, naam, katika mayai yako yote saba kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kisha kaa kitako, chukua mayai yako, kila yai moja changanya na dawa inaitwa mia tisaila. Ni dawa fulani ambayo ni nyeusi, lakini pia ina harufu kweli kweli. Dawa hii mia tisaila ndio dawa ya kuchanganyia pamoja na hilo yai. Kisha tafuta kitambaa cheusi. Tafuta kitambaa cheusi. Ukishapata kitambaa cheusi, ukimaliza kuandika maneno haya, andika majina ya wahusika ambao wanasimamia kesi hiyo. Wale watu ambao wanasimamia katika hiyo kesi, andika majina yao. Naam. Ukishamaliza kuandika majina yao, basi tafuta kitambaa cheusi, karatasi hiyo funga, lakini ndani ya hiyo karatasi tia mia tisaila. Yani ndani ya karatasi kama hii pakaza ama weka, tia ile mia tisaila, kisha kunja vizuri karatasi yako, alafu utachanganya pamoja na yai. Yani baada ya kuliandika yai wakfu huo, utaandika wakfu huo tena kwa pembeni, mchoro huo huo utachanganya na hiyo mia tisaila, kisha utakunja, utaweka katika hilo yai, utafunga kitambaa cheusi kwa juu kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Naam, kisha ukishafunga vitambaa hivyo vyeusi katika mayai yako yote saba, nenda kachote mchanga wa kivuli ambacho kinatoka mashariki kwenda magharibi, yani chota mchanga wako ambao unatoka mashariki kwenda magharibi, tuseme muda wa asubuhi, wakati jua linakwenda kuzama, yani kivuli chako kiwe kimegeukia upande wa magharibi huku. Naam, tia maji hayo, nenda kaoge pamoja na mchanga huo. Ukishamaliza kuoga mchanga huo, maji hayo ambayo yana mchanganyiko na huo mchanga, naam, chukua hayo mayai yako ambayo umeyafunga vifundofundo mara saba, yani kila yai moja umefunga na kitambaa cheusi, yai lingine umefunga na kitambaa cheusi, yai la tatu hivyo hivyo, ikiwa na ule wakfu na hiyo mia tisaila. Nenda katafute vyoo vya aina saba ama majalala ya aina saba ama vichuguu vya aina saba, yani vichuguu tofauti tofauti. Nenda katika yai moja tia kwenye kichuguu kimoja, yai moja tia kwenye kichuguu kimoja, yai moja tia kwenye kichuguu kimoja. Naam, kwa hiyo utafanya kazi hiyo kwa siku hiyo. Siku hiyo iwe ni siku ya Jumamosi. Nenda muda wowote katika siku ya Jumamosi katika kichuguu, tumbukiza lile yai ambalo umelifunga na kitambaa, sema: Mwenyezi Mungu, ninakuomba ya Rabbi, ninafunga kesi hii, ninakomea kesi hii ambayo inanisumbua. Kesi hii inasimamiwa na mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Kuanzia sasa ninakuomba Mwenyezi Mungu wangu, watu hawa wasinifuatilie tena, kesi hii ifutike na ife. Naam, utakwenda kwenye kichuguu cha pili ama choo cha pili ama sehemu ya taka ya pili. Kwa hiyo mayai haya yanatupwa katika sehemu za taka, chooni au katika kichuguu. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, ukishamaliza mayai yote hayo saba, basi tunaamini kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kesi hiyo itasambaratika, hautoweza kuamini. Naam, njia hii ni njia nyepesi ambayo nimekupa ndugu yangu, na ni njia mujarabu sana, ni njia mujarabu kweli kweli.
Ni njia mujarabu kweli kweli. Na kwa wale ambao wanaweza kusoma, ukishamaliza shughuli yako, umeshatupa mayai, umeshaweka katika vichuguu, kila kitu umemaliza, rudi nyumbani. Ukisharudi nyumbani, kabla hujaingia ndani kwako, utasoma aya ya kwanza mpaka aya ya 7 katika surati Yasin. Yani utasoma surati Yasini aya zile 7 za mwanzo, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la minal mursalin, mpaka zitimie aya 7. Kwa hiyo utazisoma zile aya 7 kisha utaingia ndani. Naam, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala shughuli hiyo itakuwa imekamilika. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.